Tuiuze mapema before Baba Kevin ajue. I got you, my love. Huyo mnyonge unaita bwanako asikushtue.
Wapi? Lori yangu iko wapi kwanza?
Lori gani? Si lori nilikuambia tunangojea kwanza insurance walipe.
Hapana, hapana, hapana.
Ni nini wewe? Ah, wacha kuniaibisha.
Ati nini? Kuaibisha vitu gani? Bwekea. Usifanye hasira ipande wewe. Usifanye hasira ati nabweka na kuongelesha nijue pale lori yangu iko, alafu unaniambia tunabweka.
Hiyo ninafanya unibweke barabara.
Tusikosane. Mama Kevo.
Niwekelea. Unaniwekelea.
Ongea na wewe, nini shida yako inakuanga nini wewe? Eh?
Unaniwekelea.
Kwa nini?
Tena ni ukweli.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa nini?
Hebu acha
Ah ah, wewe.
Kwa nini
si
Kwa nini
unanifanyia hivyo?
uliniambia hivyo?
Kwa nini unanifanyia hivyo?
unanifanya hivi wewe? Eh?
Si it's true, si uliniambia hivyo?
Mbona unataka kuniharibia kwangu? Unataka kuolewa kwangu?
Wewe
Eh?
Eh? Unataka kuolewa kwangu?
hebu achana na mimi. Nani amekwambia nataka kuolewa? Si ni ukweli, si ulisema hivyo?
Unataka kuolewa kwangu?
Ah, we, hebu achana na mimi.
Eh?
I have the evidence
Hiyo mchezo sitaki.
Hiyo uongo
akiconfess.
Hiyo mchezo sitaki, Mama Kevin.
hiyo yote unapatia bwanangu, unampatia kwa nini?
Nilirecord kila.
Mama Kevin.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Good morning, good afternoon, whatever you're watching. Kama kawaida hapa ni kwa Suzy Vibes, where we bring the best from the street. If you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio uweze kufikia many people as possible. And because of you sharing, commenting, that's why we are here and that's why we're gaining more subscription. So guys, today we are not on our studios, we are somewhere. Pilka pilka tu zetu tu. And yesterday we had this lovely couple. Walikuwa wanajiita Baba Kevin, Mama Kevin, and we met with them, we vibes with them, but unfortunately for the first time tukameet couple yenye hatuzawadi, but at least we were able to rescue somewhere. So if you have not watched their video, lazima watch video yao kwanza so that you can catch up, ndio tufike mahali tu tuko. So right now as we talk, Mama Kevin alinitafuta na akaniambia, you know what Susan, the way tuliongea jana, I want you to fix my marriage, talk with my husband, mwambie kila kitu, whatever happens. Na unajua ndoa ya more than 10 years ama 10 years si ndoa kidogo. So mamako hapa na mzai pia nilimpigia simu nikamwambia mama amesema, actually sikumwambia madhe yako huku leo, ni mimi nilimwambia nataka kumeet na wewe, mimi ni Suzy na nataka tujue kesi tutaanza wapi, ama rodi itarudi ama haitarudi. So without further ado, today we have Mr. and Mrs. Baba Kevin and Mama Kevin. So Mama Kevin, wewe umenitafuta, si ni kweli? And umeniambia Suzy, I want my marriage back. You talk with my husband. But before I talk to your husband, nataka kujua umetoka place moja leo as we talk.
Hapana. Nililala kwa rafiki yangu.
Haukwenda nyumbani?
Sikuenda.
Why?
Si aliniambia niende na roli.
Na si ulisema lori ilipata accident, mbona sasa hukuenda nyumbani?
Alikuwa very violent, so singeenda.
Haukuenda.
Na nilikuwa nataka unisaidie.
Nikusaidia. And that's why we are here. Si ni kweli? So mzee, first of all, asante sana kwa vile umepokea simu na umemanage kufika hapa. Si ni kweli? So vile tu tuliongea jana, same case ni leo, lazima tujue ukweli uko wapi na kama we can retrieve mahali lori iko.
Kabisa.
Si ni sawa?
Sawa.
Are you okay right now? Najua uko na mawazo mingi kwa akili.
Mimi hata kama ungenipigia simu sikujua tu, singekuja. Ningejua huyu ako hapa singekuja. Ile hasira yenye niko nayo kuhusu Mama Kevo, vile alinifanya vibaya sana, yenye sitaki hata kukumbuka.
Okay, my apology juu sijakwambia mama ako hapa. Juu niliona nikikwambia unaweza sema hapana sitakuja, but at the end of the day ndio upate haki yako lazima Mama Kevin akuwe hapa.
Singekuja ukweli.
Si mimi anajua mahali yuko. Na ndio maana nimesema mimi sasa tutaenda na yeye anionyeshe mahali yuko bila wewe. Lazima ukuje hapa tuongee, tujue tutaanza wapi. Si ni ukweli? So yesterday time yenye umetoka kuna mambo ambayo tuliongea na mama na akaniambia ukweli mahali iko.
Mambo gani hiyo?
Mambo ambayo aliniambia it is not a good thing. Ni mambo ambayo hata mimi mwenyewe bado ni ya kushtua.
Si ya lori tena.
Na ni ya lori. Because si jana alisema lori ilipata, alikwambia lori iko police station, si ni kweli?
Ukweli.
Before lori ifike police station, unaweza rewind ukumbuke the time ile lori ilipata accident ilikuwa wapi, the information yenye alikugive ilikuwa ina gani, ulifuatilia mambo ya insurance ama?
Mimi vile nilikuwa Uganda akanipigia simu. Vile alinipigia simu, hiyo lori ilipata ajali ikienda Mombasa. Na pali Mombasa huko sasa kujua ni wapi, lakini ilipata ajali, aliniambia ajali.
Ajali.
Sasa unajua mimi sikufuatilia sana. Unajua kama yeye Mama Kevin nilikuwa nimemwambia kila hiyo lori, yeye ndio kila kitu, yani yeye ndiye anaiangalia vizuri. Sasa kila kitu sikuwa nafuatilia sana kwa ajili vile nilikuwa namwamini, vile namwamini nilimwachia kila kitu ikue hii afuatilie amalize.
Okay.
Yes.
So ni yeye alikuwa in charge of hii lori, hakutaka kufuatilia mambo ya maybe insurance ama anything.
Yeah. Yes.
Na wakati uliambiwa lori ilipata accident, ulitumiwa maybe picha ama what was the evidence to show that ni ukweli lori imepata accident? Dereva ulikuwa unamjua, the driver survived ama?
Hizo vitu zote Mama Kevin hakunitumia hata kidogo. Hata mimi mwenyewe nilijaribu nikamwambia si huyo dere alipa, so hata ungepiga picha unitumie nione vile iko. Mama Kevin hiyo siku akakuwa mkali kwa simu. Akaniambia usiniletee kisirani tafadhali. Baba Kevin, mimi nimekwambia gari ilipata ajali.
Ajali.
Sasa nikamwambia sawa, si unipigie hata picha unioneshe tu nione vile iko kwa station gani nione. Mama Kevin alinisomea kwa simu hiyo siku, hakuniambia kitu chochote na akanikatia simu na nikanyamaza hivyo. Yes.
So all this time umejua lori ilipata accident na iko wapi?
Sasa hapo yeye vile aliniambia tu ilipata ajali na wakapeleka kwa polisi.
Kwa polisi.
Yeye mwenyewe anajua pale alipeleka. Sasa mimi sijui, unajua sasa sikutaka kufuatilia sana.
Na hii time yenye uko huku Kenya, umejaribu kufuatilia hii kesi ujue lori nitaipata aje ama what's the process? Umejaribu kufuatilia?
Sasa Mama Kevin nilimwambia tufuatilie. Akaniambia usiwe na haraka. Kila kitu iko kwa mpangilio. Nikamwambia kwa nini sasa mwenyewe hata ungenipeleka niende niione pale hata yuko, tujue vile tuta. Akaniambia hapana, we niachie. Vile uliniamini ukiniachia yangu ukienda, hata hii nitashughulika tu nitamaliza.
Okay.
Yes.
Mama Kevin, lori ulisema ilipata accident.
Yes.
Did the driver survived ama ako wapi?
Alitoroka venye lori ilipata accident.
Akatoroka.
Eh,
So juu ametoroka na ukalisema iko ilipata accident, si tuende tu tuonyeshe mahali lori iko.
si niliwaambia claims huwa zinakaa.
Issue hata si mambo na claims, we want to see the evidence that ni ukweli lori ilipata accident, ni KB something ama ni KC something ama ni K what, hii ni lori. Just to prove that ni ukweli ilipata accident, si ati umeificha.
Wacha insurance watalipa tu.
Unaona Mama Kevin hivyo tu, hivyo tu alikuwa ananiongeleshanga hivyo tu, nikimuuliza kitu anababaika babaika na tete. Hii ndio shida yake. Na shida yake ni nini? Huyu mama mimi na shida. Mama Kevin, shida yako ni nini kweli wewe? Lori iko wapi? Lori iko wapi?
Tuambie mzee mahali lori iko.
Oje, mimi nilikwambia ukitaka tu usalama mimi tukae tu vile tulikuwa tunakaa vizuri.
Lori ilipata accident.
Lori yangu nirudishe tu lori yangu tafadhali. Na kuomba tu.
Okay mzee, wacha tu nikwambie tu kweli.
Niambie.
Mama confessed everything yesterday na akaniambia it's true lori ilipata accident na lori ni wanapanga kuiuza na huyo mpenzi wake mwenye ni karao.
Yeah? Ati wanapanga kufanya nini?
Wanapanga kuiuza, wanatafuta mnunuzi cause anataka kujengea mama yake nyumba.
Sikukwambia hivyo.
Mama Kevo.
Unaniwekelea.
Ongea na wewe, nini shida yako inakuanga nini wewe?
Unaniwekelea. Unaniwekelea.
Kwa nini?
Kuwekelea ni ukweli.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwa nini?
Hebu acha
Kwa nini
Wewe.
si
unanifanyia hivyo?
Kwa nini
uliniambia hivyo?
Kwa nini unanifanyia hivyo?
unanifanya hivi wewe?
Si it's true, si uliniambia hivyo?
Mbona unataka kuniharibia kwangu? Unataka kuolewa kwangu?
Wewe una
Eh? Unataka kuolewa kwangu?
we, hebu achana na mimi. Nani amekwambia nataka kuolewa? Si ni ukweli, si ulisema hivyo?
Unataka kuolewa kwangu?
Ah, we, hebu achana na mimi.
Eh?
Hiyo mchezo sitaki.
I have the evidence akiconfess.
Hiyo uongo hiyo yote unapatia bwanangu, unampatia
Hiyo mchezo sitaki, Mama Kevin.
Nilirecord kila
kwa nini?
Mama Kevin.
kitu na naweza toa evidence ukiconfess.
Mama Kevin, hiyo mchezo sitaki.
Ikhalasi.
Sina, ni sina. Ni ora arija usijaribu kunipima akili wewe.
Ikhalasi. Kwa nini unaniharibia ndoa? Uko na issue gani na mimi?
Jana ndio ulilala nje, kumbe unajua mipango zako ama tena ulienda kwa huyo mtu.
Hakuna. Sikula, si nilikwambia nilala kwa Mama Kamau.
Mimi hiyo mchezo sitaki kabisa.
Nilala kwa Mama Kamau.
Mama Kevin nilikuambia.
Wewe mbona unataka kuniharibia kwangu?
Mama Kevin.
Na usini point.
Unataka
Usini point. Si ni
Hiyo mchezo
kuniharibia kwangu kwa nini?
ukweli, si mimi namwambia
hapana, sitaki.
Unataka kuniharibia kwangu kwa nini?
kila kitu. Wewe ndio unajiharibia. Kwanza unafaa kutuambia mahali ulilala, hatujui kama umelala kwa yule.
Ulilala wapi kwanza wewe? Ulilala wapi?
Kwa Mama Kamau, twende tukamuulize.
Eh? Ulilala wapi?
Kwa Mama Kamau.
Ni mimi usifanya hiyo.
Kwa Mama Kamau ukweli, nilala kwa Mama Kamau.
Mama Kamau nikimpigia simu atachukua.
Mpigie.
Wewe.
Mpigie.
Hiyo
Mzee hapa nikwambie kila
Mpigie.
niambie.
Wewe nilikuambia unisaidie kutengeneza kwangu, lakini
na sina kusaidia
Niambie.
unaniharibia kwangu.
hakuna vile tunaweza tengeneza kitu kama ishaharibika. Siwezi danganyana na ni ukweli ulinunua kila kitu.
Niambie. Huyu Mama Kevin kumbe alikuwa ananichezea tu kutoka kitambo.
Sijai kuchezea.
It's true. Wako na sasa
Hiyo ni ukweli.
Sijai kuchezea.
Mimi hapana.
mzee, huyu mama walipanga na huyu polisi wakasema between yeye na polisi, nashuku ni yeye alikuja na hiyo idea wauze hii lori na wakudanganya imepata accident juu anataka kujengea mama yake boma. Nikamuuliza, ushaiambia bwana kumjengea madhe? Akasema hapana, but yeye anataka kujengea mama yake, na in case ukuje question watasema sijui nani alisponsor mama yake akamjengea nyumba.
Mama Kevin, wacha nikuulize swali. Hiyo si before nikuchukue nilikuambianga nini?
Niulize.
Shida ya familia, mimi familia yangu na yenyu zaidi ziko pamoja. Kwa nini kama mama ako na shida nyumbani, mbona huwezi niambia tujue vile tunasaidiana, hata kama ni kujenga, yani kujenga nyumba ya hata 50,000 ni mbaya?
Sijui kwa nini Baba Kevin unakubali watu watutenganishe.
Hakuna kututenganisha, hakuna kutenganisha, vituko zako ndio mbofu.
Umekuwa ukiniamini hii muda yote, saa hii ndio uniamini.
Hapana. Huyu kwanza Mama Kevin, huyo tu askari mwenye ulipata huyo. Huyo. Na zile messages zilipata kwa simu. Hizo vitu zote zimefanya sikuamini
Hakuna message ilikuwa kwa simu.
Semu unajua mzee,
kabisa.
Hakuna message ilikuwa kwa
Yes.
unajua
simu.
Niliona.
na si aliona kwa
Niliona.
Hakuna.
unajua mzee, mi nilimuuliza ulikaa chini ukaambia bwanako umwambia kusupport mjengee madhe? Hapana.
Hakuniambia.
Nikamuuliza kama anaweza nunua lori, si hata nyumba anaweza mjengea, mbona hukumwambia? Ati yako anataka kupea majukumu.
Majukumu na kila kitu mimi nasimamianga kila kitu.
Ndio hiyo sasa. Sasa mbona mnataka kumuibia?
Sasa hii ni kunitengenezea ama ni kuniharibia?
That is robbery.
Sio tu umejaribia, sio tu usibebe mzigo.
Mnanitengenezea ama mnaniharibia ndoa?
Mama Kevu, usibebe mzigo weke kwa mtu ati anakuharibia. Tafadhali. Usibebe, kubali kubeba mzigo wako peke yako.
Hiyo ni kuniharibia. Na Suzi unaniharibia ndoa yangu.
So ni nani anakuharibia?
Suzi unaniharibia ndoa yangu.
Beba mzigo yako peke yako.
Unajiharibia. Wewe ndio
Nishina shanda kukosera.
wewe ndio unajiharibia.
Nishina shanda kukosera.
Wewe ndio unajiharibia. Juu huwezi sema tunamkaribia.
Nyalo kuswaka sahi kofi yewe. Nyalo kuswaka iko wewe. Lakini Mama Kevo, mbona unakuanga na shida wewe?
Uswakirashi. Eh?
Mama Kevo. Shida yako inakuanga nini?
Ikhalasi ulishite kwanza.
Ya, hapana, siwezi kaa chini na ulinikosea.
Ikhalasi.
Sikai, sikai.
Akikaa chini utamwambia ukweli.
Eh?
Utamwambia tu ukweli. Mzee kwanza acha nikwambie sasa, hii lazima nikwambie kama this is the worst.
Niambie.
Keti tu.
Wacha niketi.
Juu sijui health wise vile uko.
Ai.
Mi nataka kukuuliza tu swali.
Yes.
Wakati last born wako alizaliwa, last born wenyu mlisema anaitwa nani?
Sylvia.
Sylvia Chemeni alizaliwa ulikuwa wapi?
Nilikuwa Uganda tu.
Ulikuwa Uganda.
Yes.
Okay? Unaona huyo Sylvia, huyo last born wako, unajua ni wa nani?
Si mtoto ni wangu.
Ni mtoto wako.
Eh.
Ni mtoto wako, lakini baba yake ni askari.
Eh? Unasema nini? Unasema nini?
Ni wako.
Baba yake ni askari.
Ni wako, ni wako.
Unasema nini?
Ni wako.
Unasema nini?
Mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Lakini huyu mama anatakanga namna gani? Wewe unataka namna gani wewe? Eh?
Mtoto ni wako.
Mzee, hatuwezi solve kitu tukipigana.
Eh?
Mtoto ni wa nani?
Hapana, mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wako.
Mtoto ni wa nani?
Ni wa askari.
Mtoto ni wako.
Si ulisema ni wa askari na mnapendana na yeye, sivyo ndio ulisema?
Ni wako, ni wako, hata anafanana na wewe.
Ala, mtoto mdogo ananifananaje mimi? Eh?
Anafanana na wewe.
Mama Kevo, Mama Kevo, Mama Kevo, nilikuwa nakuheshimu.
Anafanana na wewe.
Kwa umeanza kuzaa nje alafu unaniletea watoto wenye tunaenda kama ni wangu.
Mtoto ni wako. Kwa nini unaniwekelea?
Si uliniambia jana si wake, si wake.
Kama ni wangu, Mama Kevo, kama ni wangu.
Si ulisema jana?
Tunaenda DNA.
Amesema mtoto ni wangu, si ndio?
Huyo mtoto hata ni mdogo, hata ako na damu gani ya kutolewa damu?
Tunaenda DNA. Tunaenda DNA tujue mtoto ni wa nani.
Ako na damu gani? Hmm?
Ile mimi sitakubali kulea mtoto wa mtu, eh?
Hata huyo mtoto anakuanga na ugonjwa wa kifua na unajua.
Hata kama kuna ugonjwa wa kifua sijakataa, lakini tunaenda DNA tuende tujue nini inaendelea. Mimi usiwezi nifunika, lakini wewe shida yako ni nini wewe? Eh? Shida yako ni nini?
Oye, khalasi tuongee maneno.
Kwanza kitu yenye imeniuma kabisa kabisa, kumbe mimi na huyu mtoto nilikuwa nimempenda.
Kaa chini kwanza tuongee hii maneno, tusaidiwe.
Ai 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 ai.
Useme kila kitu ama mimi niseme?
Mama Kevo.
Kaa chini tusaidiwe.
Mama Kevo. Mama Kevo.
Kaa chini tusaidiwe.
Hapana, siwezi kaa chini kama siwezi tulia. Mtoto ni wa nani?
Mtoto si ni wako? Mtoto ni wako.
Wangu.
Ulisema ni wa polisi.
Mtoto ni wako.
Ni wangu.
Polisi mgani? Mtoto ni wako.
Fanya hivi kesho, Tunaenda DNA. Niende nijue ukweli.
Hapana, hapana, huyo mtoto hata ni mdogo, mtoto mdogo.
Na wacha nikwambie nipate mtoto ni huyu mtoto sio wangu. Unaona? Sikiza mama, sikiza naongea na unaniongelesha tena, si ndio?
Acha ninyamaze.
Tukienda tuende DNA tupime nipate mtoto sio wangu. Mama Kevin, nitakuwa nimenawa mikono. Nitakuwa nimena? Mimi hizo tabia utafanyia kwa boma yangu nimekuacha. Mama Kevin, nilikuuliza unakosanga nini kwa nyumba?
Hakuna.
Hakuna. Shida ni nini? Shida yako ni nini kabisa? Shida yako inakuanga nini? Shida yako tu ni nini wewe? Nakuuliza alafu umenyamaza.
Baba Kevo, umedanganywa, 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 umedanganywa na huyu.
Eh? Na nani? Na nani?
Kumdanganya nini?
Amekudanganya.
Si ulisema hivyo jana?
Anatuharibia.
Acha, si ulikuwa kwanza alikuwa amesema ananibaia chai nisipokuambia.
Sylvia. Eh?
Uze hiyo lori unanibaia chai.
Uongo, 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 uongo.
Unamuhonga?
Mi hata sina pesa, sina pesa,
Unamuhonga kwa kila ataka niambie, si ndio?
Si mnauza lori?
Unamuhonga?
sina pesa.
Si mnauza hiyo lori?
Na nani?
Swali tu, sina huyo mpenzi wako na unajua na nini mzee anakosa kwako?
Ai.
Aliniambia ni mapenzi humpei.
Ai jamani, mapenzi nampatia. Oh mama, ai.
Alisema ni humpei mapenzi anapata kwa hiyo karau.
Mama Kevo, sikupatie mapenzi?
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Sikupatiangi? Eh?
Sema kila kitu.
Hiyo ni uongo.
Niko na evidence.
Sikupatiangi mapenzi wewe?
Hiyo ni uongo. Evidence gani? Evidence gani?
Yani Mama Kevo, kila kitu kila kitu nakufanyia.
Evidence gani?
Hiyo mapenzi nakupa unatosheka tu vizuri, uko sawa.
Evidence gani? Ah, hiyo mnaniwekelea.
Na tunakuangalia nini na unaongea wewe. Wewe. Nilikwambia usifanye temba ipa. Wewe naweza kutandika wewe.
Baba Kevo, Baba Kevo, Baba Kevo, usisikize mambo ya Suzy.
Eh? Jana wewe kumbe tunaachana hivyo, umepanga ulienda kwa karao kulala huko, si ndio?
Nilienda kwa Mama Kamau, nilienda kwa Mama Kamau.
Si ndio?
Hawezi enda kwa karau juu ako na bibi.
Nilienda kwa Mama Kamau, sikuenda huko.
Yeye analeta karau kwake. Unatumia.
Venye tu nimekuambia, pigia Mama Kamau muulize.
Unaleta mtu, unaleta unaleta mwanaume kwa nyumba yako yenye nilijenga.
Hebu pigia Mama Kamau muulize.
Eh? Unaleta mwanaume kwa nyumba yangu.
Pigia Mama Kamau muulize. Muulize saa hii kama sikulala kwake. Mpigie.
Hiyo mchezo uache kabisa.
Hebu mpigie simu.
Uache kabisa.
Mpigie simu.
Uache. Nimekwambia fanya nini?
Niwache.
Ai. Usifanye, wacha tu. Ai, roho inaniuma. Ai.
Hiyo ndio ukweli. Mimi mzee nilisema.
Suzy, kwani huko utusaidie, unirudishe kwangu.
Hiyo ndio kuwasaidia. Unajua hakuna vile tunaweza jenga hii boma na uongo. Tuongee tu ukweli. Mimi nilikupea nafasi ukuje tu uambie mzee wako ukweli, but mimi naona bado unadanganya.
Ai.
Siwezi kaa hapa the whole day nishinde nikidanganya huyu mzee na naona anaumia.
Naumia, ukweli naumia.
We can see, eh.
Naumia mimi hapana.
Ni vibaya sana boy child ati tunaona anafinyiliwa ati ndio ni kuprotect.
Ai.
Mimi sitaki chai yako, ndio maana nimeongea kila kitu.
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya.
Sijakudanganya.
Nimetosheka. Yaani Mama Kevin umenifinya, umenifikisha kwa ukuta, nimekubali. Wacha ikae viliko.
Hapo sasa. Atuambie mahali lori iko.
Roli iko kwa polisi.
Swali ni je, mbona unatudanganya? Okay, mami, kwani hujielewi? Tuongee tu kweli. Lori munauza, lori iko kwa polisi, lori iko kwa polisi, lori iko na insurance. Ukweli iko wapi? Siwambie tu bwanako ukweli tu. Juu polisi mugani huyo mpenzi wako?
Roli iko kwa polisi.
Juu wewe mami unatumika number one. Mwanaume hakupeleki kwake. Yeye anajiheshimu, wewe ndio ujiheshimu, unaleta mwanaume kwa kitanda yenye mnalala na bwana yako. Hata simngechukua karumu. Ai.
Hiyo tabia, hiyo tabia mimi sita.
Hakujangi hapa.
Na wacha nikuambie Mama Kevin, Nataka kujua huyo karau yenye huyo karau tu huyo, huyo karau nataka kujua. Nataka kumpigie simu. Ufanye nini? Akuja hapa, nataka kumjua. Umesikia? Umesikia wewe?
Nimesikia.
Hata siwezi Mama Kevo, nilikuwa na kuheshimu, hata siwezi kuita Mama Kevo. Wewe ni mwanamke sifuria tu wewe. Na, lakini tabia yenye uko nayo wewe.
Sina credit.
Hebu pigia huyo karau.
Sina credit.
Atauna credit?
Si wewe ndio uko na simu yangu na hata sina credit.
Atauna sawa. Wacha nikuwekee credit. Lakini nataka kumuoa.
Anasema haina credit na huko na simu. Wewe unatudanganya aje? Ai.
Si ni jana venye ulichukua simu yangu haikuwa na credit.
Haikuwa na credit. Mzee mnunulie kama hana credit.
Wacha nimnunulie. Mwanamke sifuria, mwanamke madharau, mwanamke kumbe inakuja ananidanganya, ananipeleka huku na huku, kumbe ako na mipango zake za kando. Hiyo ujinga mimi kwa hakuna siku nitakubali upuzi kama hiyo. Sitaki. Na sitaki. Hebu pigia mjinga wako akuja hapa haraka haraka. Chukua. Mpigie akuja hapa. Kujifanya hapa ati kila ati mimi mwenyewe unipigie simu. Wewe unapigia wanaume wengine, kumbe nikitoka hapa wanasema huyu mjinga wacha kiende, ubaki na wenye unabaki nao hapa, si ndio? Hiyo upuzi utaacha, nimekuambia. Leo ni leo. Utajua mimi ni nani. Hiyo mchezo ingine mnafanyanga huko kama mnakaka kikundi ya wamama huko nikaa nimetoka, hiyo sitaki kujua.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.